Naam, warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana, Zuchu pamoja na Simba tunaona wameweza kunaswa kwenye kamera za Instagram, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu pamoja na Simba ni kama wameingia katika penzi zito, au sio? Wameingia katika penzi zito na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Zuchu na Diamond ni kwamba wameweza kutoboa siri kwamba wenyewe wako katika mahusiano, au sio? Sasa basi inasemekana kwamba jambo hilo sio zuri sana, sio zuri sana lakini pia inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana labda pengine akawa ameumia kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda. Sasa basi, kama unakumbuka vizuri, nilikuwekea hapa taarifa ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu pamoja na Simba walikuwa chumbani, walikuwa na have fun, na tunaona huku Tanasha akiwa ananyonya mkono wa Simba. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje, au sio? Na kingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi ambavyo mapenzi ya Zuchu pamoja na Simba yamezidi kukolea kila siku, na hili linaleta maswali mengi sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi hili penzi, huyu Zuchu ambaye yuko naye pembeni, je, kweli ni Diamond au sio? Je, kweli ni Diamond au sio Diamond? Kwa sababu watu wengi wanajiuliza sana kuhusiana na hicho kitu kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond inawezekana kabisa kwamba hii labda pengine labda sio Diamond au namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba Diamond pengine inawezekana labda anataka kumkomoa Tanasha. Na tunaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba huyu Zuchu ni kwamba sasa hivi anatumia sasa kiki ya mapenzi kwenda mjini, na kwa namna moja ama nyingine familia imemkataa kwa sababu inaona kabisa kwamba huyu Zuchu hafai kabisa kuwa mke wa Diamond. Na unaambiwa kwamba familia kama familia kwa namna moja ama nyingine wameweza kukaa chini na kuangalia na kuona kabisa kwamba hili jambo haliwezekani kutokea. Yaani Diamond amuoe Zuchu ni kitu ambacho wamekataa kata kata, na wanaona kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yamezidi kwenda inawezekana kabisa kwamba Zuchu pengine anaweza akamteka zaidi Simba. Sasa ndio maana tunaona Mama Dangote amekuwa akifight sana kuhakikisha kabisa kwamba Zuchu haleti madhara, au sio? Haleti madhara. Nikimaanisha madhara namaanisha kwamba Zuchu bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hatakiwi kabisa kuingia katika anga za Simba, au sio? Na katika anga hizo za Simba maana yake ni kwamba pengine kuwa mchumba, kuwa mchumba wake, kwa sababu tunaona hata Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine tunaona amekuwa akisupport sana, baby mamas wa Simba, lakini pia anazungumzia Tiffah, lakini pia anazungumzia NJ, ambapo juzi tu aliweza kusema kwamba hawa baby mamas ambao sasa hivi wanaonekana, au sio, ambao tunaona ni tunamuona ni Naseeb Junior, watoto wa baby mamas ambao Naseeb Junior pamoja na Tiffah. Sasa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch, ndilo jambo linapokuja kuleta sintofahamu, au sio? Kwamba mama yake kwa mambo ambayo yanazidi kuonekana sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Simba ni kama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anazingua yule mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo haya mambo yanayotokea sasa hivi sio mambo mazuri hata kidogo. Ndio maana tunaambiwa kwamba pengine Tanasha atakuwa ameumia kuona kwamba Zuchu yupo pamoja na Simba. Na tunakumbuka kabisa kwamba katika hali ambayo ilikuwa wengi wameshindwa kuielewa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye sasa hivi nimeangalia kwa ukaribu zaidi.
Kuangalia kwenye akaunti yake ya Instagram tunaona aliweza kuweka picha no video akiwa katika kitanda, akiwa anasikiliza nyimbo mbalimbali, na tunaona aliandika ujumbe akaandika, "Look at you blooming into a most beautiful ethereal authentic and divine self, you deserve it," kwamba angalia jinsi unavyochanua na uzuri, yani uzuri wako unavyochanua vizuri, au sio? Na kwa uhakika kabisa na Mungu, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye sasa hivi ameamua kumwachia yote Mungu, au sio bwana? Kwamba sasa hivi ameonekana kugrow, au sio? Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kuangalia mambo mengine ambapo anaweza akatoboa, au sio? Lakini kingine ni kwamba yeye Tanasha Donna Oketch inasemekana kwamba hili jambo wala halimsumbui sana. Wala halimsumbui sana kwa sababu yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba jambo hili kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba inaonekana kabisa kwamba haitakiwi kupanic, haitaki kupanic kwa sababu kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba yeye ameonekana kabisa kwamba kuwa au sio, ameonekana kuwa na furaha, au sio, ameonekana kuwa na furaha, lakini pia anaonekana kuwa na afya njema na pia na mtoto wake wanaendelea vizuri. Lakini jinsi mambo yanavyozidi kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuna effect na kuna madhara fulani. Na tunaona jana, tunaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na mahusiano ya Alikiba pamoja na mke wake. Mke wake ameenda kumfungulia mashtaka huko mahakamani. Tunaona kabisa kwamba ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba limeweza kuleta taharuki mitandaoni huko. Sasa inawezekana pengine labda Tanasha anaweza akaumizwa na hichi kitu afu mwisho wa siku ikaja kaleta shida. Ikija kuleta shida basi itakuja kuleta matatizo hapo baadaye. Na inakuja kuleta inaonekana kabisa kwamba itakuja kuleta tatizo hapo baadaye kwa sababu kwa jinsi ambavyo watu wanavyozidi kuzungumzia hilo swala, pia inaweza kumfanya Tanasha Donna Oketch kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanyaje, kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kujiondoa, anaweza kujiondoa katika hili jambo, au sio bwana? Lakini pia tunaona mtoto wake anaendelea vizuri kabisa, na tunaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior sasa hivi anaendelea vizuri na video mbalimbali amekuwa akizirusha katika mtandao wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.